Bongo Trendy TV.
Mashabiki wa mpira wa miguu bila kuchagua utabaka wa Simba wa Yanga, wote tunakutana hapa. Kazi yetu hapa ni kunywa kahawa na kuchambua mpira, na baadhi ya wachambuzi wadogo wadogo wametoka hapa. Kwa hiyo kuelekea mechi hii ya Simba Sports Club ambayo inaenda kuchezwa Jumamosi dhidi ya Horoya, ni mechi ambayo sisi wenyewe wana Simba kupitia hasa sehemu hii ya kahawa tukiongozwa na tawi letu ambalo liko kuna kushoto kidogo mbele hapo la Karume Sotabo, ndio tunafikia hatua tunaandaa maandalizi kwa ajili ya kwenda kumnyoa Horoya. Sasa kuandaa kumuoa tunamuuaje? Tunamuua kwa staili ya kununua tiketi kwa hela zetu kutoka mfukoni na kwenda kwa Mkapa kiustaarabu na kuingia na kwenda kushangilia. Nadhani mimi mwenyewe ni mmoja wapo wale watu 300 ambao wanashangilia bila kupumzika. Nikawa nimetokea katika tawi la mpira na maendeleo aka Ukawa liko pale pembezoni. Kwa hiyo nipo katika ile hamasa ya kuweza kuchagiza ili Simba ifanye vizuri, na nina imani kuelekea mechi hii kama mwenyekiti wa kudumu kwa sasa ninazungumza yafuatayo. Kwa Mkapa na kwa Lupaso ni lazima tukamfunge Horoya. Mambo ya goli mimi namwachia Fili, mambo ya goli namwachia Chama, mambo ya goli namwachia Saido. Lakini pia tukichagizwa na mlango namba moja, Aishi Manula, ambaye hata jana kuna watu ambao upande wa pili wamefanya uzinduzi wao huko, wakawa wanauliza watu maswali. Namba moja ya timu yetu anaitwa nani? Kuna ule mtoto anasema Manula. Basi akawa ameharibu shughuli nzima. Mitaa ya Tandale huko, watu ambao hakuna mitaa, kuna vuruvuru. Nina imani yule mtoto ameuliza mara ya pili, beki bora nani? Anakuambia ni Ononga. Akajikuta sasa mtoto amezungumza mambo yote ni yale ni ya Simba Sports. Nikaona hii ni ishara ya kwenda kumuua Horoya kwa Mkapa, tukiziwa tunachagizwa na Ahmed Ally, tunachagizwa na uongozi wetu mzima wa Simba Sports Club, na tunauamini na sisi tunauheshimu. Sisi tunasema hivi, viongozi chezeni pati yenu, sisi washabiki tutacheza pati yetu, na baadhi na wanachama pia watacheza pati yao, na vile vile wachezaji watacheza pati yao. Kwa hiyo kwa kuchagizwa na hili vibe ambayo limetolewa na kiongozi wetu mkuu na msemaji wetu mkuu, msemaji la CAF Ahmed Ally, nina imani kabisa kwa Mkapa kweli hatoki mtu, lakini sio hatoki mtu kama endapo tutaingia pale tukawa tunaenda tu kuongea ongea tunalaumu laumu, hata tukifunga goli mbili wakitangulia, nina imani dakika 90 zikiisha watakuwa wamefungwa wao 5 5-2, 4-2. Kwa hiyo tuwe tunashangilia moja kwa moja mpaka mwisho ili tuweze kuweza kuwa tofauti na wengine, kwa sababu sisi tushakuwa tofauti. Sasa hivi tunashangilia kwa upande mmoja. Uongozi wetu umejitahidi kutuita pamoja wanachama wote na washabiki kushangilia pembezoni. Hiyo ndio moja ya matawi. Wao wanasema sisi matawi yako pamoja, tuko pamoja, tuko karibuni 300 tunashangilia upande mmoja tukiongozwa na kiongozi wetu wa matawi, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa wanachama Murtaza Mangungu, tukiongozwa na rais wa heshima Mo Dewji, tukiongozwa na Tea Again, tukiongozwa pia na semaji la CAF. Sisi tuko pamoja kwa nguvu moja, na ndio maana ili uamini tayari wanachama wote wa Simba Sports tuko pamoja, tunashangilia kwa pamoja. Lazima anaenda kushangilia sehemu hii au yuko sawa. Kwa hiyo mimi ni
Bongo Trendy TV.